Utukufu through prayer. Haleluya! Unakaa kama milionea but hakuna, ni maombi. Haleluya! Geukia mtu mwambie maombi ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia wanasema si uganga, ni maombi. Haleluya! Nitikizie watu wawili waambie lazima uwe muombezi. Haleluya! Vita tunavyopigana wapendwa, hautaweza kushinda vita kama wewe sio muombezi. Hakuna vita utapigana ushinde kama wewe sio muombezi. Haleluya! Utakuwa mtu wa kawimbi kidogo umetoka praise team, kawimbi kidogo umetoka kwaya, kawimbi kidogo unakaa nyumbani. Lakini mwanaume ama mama ambaye amejaa nguvu za maombi, haya, mwanaume ama mwanamke, kijana aliyejaa nguvu za maombi, hata mumwambie anakaa kama sideboard, hata mumwambie hana sauti, huyo mtu ni mjasiri. Yakayadadadabosa, anajua ni nini anafanya na yule Mungu anatumikia. Haya, haijalishi anakuja na suruali moja kila siku. Haleluya! Haijalishi anavaa viatu moja Januari to December. Hiyo maombi inaweza kudumisha hiyo kiatu na isurvive mwaka. Ye babosia. Yesu Kristo alitembea na kangozi, kakiatu ya ngozi, lakini mwanaume alijaa nguvu, maana ni Jehova. Haleluya! Geukia mtu mwambie lazima uingie kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maombi itakufanya uwe shujaa. Haleluya. Watapatikana wapi akina Joshua? Wanaume walijua Mungu, walitafuta Mungu mpaka wanasimamisha jua wapigane na adui zao. Hao ndio watu tunatafuta katika kizazi hiki ambacho kimeharibika. Haleluya. Geukia mtu mwambie mimi ni product ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikuambie, mtu akiingia kwa maombi na uingie vizuri, haleluya, wacha ile ya juu juu. Geukia mtu mwambie si maombi ya dini. Haleluya, si maombi ya dini, ni maombi. Biblia inasema Yesu Kristo akaomba mpaka matone ya damu ikaanza kumwagika. Hii si maombi ya dini, ni maombi ya mtu aliyejielewa, maombi ya mtu aliyejuana na baba yake. Alipiga magoti akalia mpaka matone ya damu ikaanza kumwagika, maana alitafuta nguvu za kumsaidia. Kama si maombi, Yesu hangeshinda adui kule kwa jangwa. Na kuambia hivi, hautashinda vita kama wewe sio muombezi. Haleluya. Nimekuja nikuambie mpendwa, hautashinda hizi vita kama wewe si muombezi. Haleluya. Maombi ndio inatupeleka levels. Nilihubiri hapa mambo ya levels, but prayer, geukia mtu mwambie ile level uko ni kiwango cha maombi yako. Bwana asifiwe. Ile kiwango uko, hiyo ndio level ya maombi yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema mkinionea hapa duniani haya, na mimi nitawaonea haya. So yule mtu anaomba dakika 5 ana kanguvu ka dakika 5. Yule mtu anaomba nusu saa ana nguvu ya nusu saa. Yule mtu anaomba masaa 2 ana nguvu ya masaa 2. Yule mtu anaomba limasekalaba masaa 5, hayayayaya, ana nguvu ya masaa 5. Haleluya. Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie nguvu za maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tumechoshwa na kizazi ambacho hakitafuti Mungu. Kizazi kinapelekwa na chakula. Nakataa wokovu wa wazazi, nakataa wokovu wa antii, nakataa wokovu wa shosho. Tafuta Mungu.
Enda mbele za Bwana, be a prayer warrior, ili Mungu akupe nguvu zako. Haleluya. Alisimama na mzazi wako, alisimama na shosho yako, maana shosho alitafuta Mungu, na wewe tafuta Mungu, maana majaribu ya shosho sio hiyo utakutana nayo. Wewe una yako na yako inahitaji Mungu. Haleluya, haleluya. Power, maombi. Wapendwa, maombi ni kazi, na ndio unakuta ukitangaza maombi hakuna mtu anapatikana, lakini tangaza rali itajaa kanisani. Wapendwa, Mkristo bila maombi anapenda vitu vya mwigizo, vitu vya kusema hey, vitu za kushangilia, lakini ikisemekana ni maombi unakuta wadugu watatu kanisani na ni kanisa la watu 100. Na geukia mtu mwambie lazima niamuke. Haleluya! Lazima wapendwa tuamuke, lazima tuamuke, tuwe waombezi. Unaona Danieli anaenda kwa maombi, anajaribu kuwekwa ndani, lakini mahali anawekwa anafungua madirisha ili aitane. Haleluya! Na amefungiwa lakini anaitana. Jina la Bwana libarikiwe. Akina Paulo na Sila wanawekwa kwa gereza na wamefungwa, wamewekwa minyororo, na katika ile shida, katika ile seli bado wanaitana. Nimekuja nikuambie mpendwa, hata ukiwa kwa hiyo shida, ita Bwana wa mabwana. Usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamaza, maana katika hiyo kufungwa, wakiwa kwa minyororo, wamefungwa na minyororo, Biblia inasema wakakosesha amani seli yote, wakaita Mungu wao, na Biblia inasema usiku wa manane milango ikaanza kufunguka. The power of prayer, milango ikaanza kufunguka. The power of prayer, mpaka wale walikuwa wanawalinda wakashindwa ni nini kinaendelea, maana hawakujua nguvu za maombi vile zinafanya kazi. Nimekuja nikuambie, ni wewe umekubali kukaa kwa kifungo, lakini ukiamua unatoka kwa kifungo katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Nataka nikuambie alafu nikupe maandiko utaenda kusoma. Yona anamezwa na samaki. Yona akiwa kwa tumbo la samaki akajua mahali niko hapa sio sawa, hapa sio kwangu. Yona akajua bado nimemezwa, lakini sijafungwa mdomo. Yona akafungua kinywa akiwa kwa tumbo ya samaki, akamwambia Bwana, nimetubu, naomba nifuate maagizo yako. Na hiyo ndio ilisababisha Yona atapikwe. Haleluya! Wewe umemezwa na kile kimekumeza hakijakufunga mdomo. Hiyo shida haijakufunga mdomo, ni wewe umekubali kunyamaza. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, hapa sio mahali pangu. My God and my Father, wacha kukaa comfort zone na ni shida imekuandama. Haleluya, haleluya. Oh my God. Kama unaweza ongea na UDA na kiongozi wa UDA, uongee na yeye akutoe kwa shida. Kwa nini huyu Mungu tusiongee na Lakini baba hawezi kuonyesha title kila mtoto, lakini mtoto yule atakubali kukaa na baba yake. Akiamuka anaenda kusalimia baba yake, jioni anasalimia baba yake. Huyo mtoto atajua siri za daddy. Haleluya! Wapendwa, ni wakati wa kujua siri za baba, ni wakati wa kujua baraka zetu ziko wapi, maana kuna baraka zetu. Haleluya! Geukia mtu mwambie usikule nyama saa ile meno imeisha. Haleluya! Lazima ujielewe, lazima ujielewe, uitishe baraka zako, uitishe vitu mzuri saa ile una umri mdogo. Haleluya! Si uendeshage kagari watu wanaulizaga ni robot ama ni dereva, kumbe ni ndugu aliomba akajielewa akiwa na miaka 80 alikuwa apate gari, na ulikuwa uendeshe gari ukiwa na 18 years, lakini unaipata ukiwa na 85 years, umecheleweshwa. Ni wakati wa kutafuta Bwana atupe vitu zetu tukiwa bado wachanga. Haleluya, haleluya. Ni wakati watoto wetu waende Amerika wakafanye kazi. Haleluya. Ni wakati watoto wetu wasome, wahitimu, waende mahali walidesire. Haleluya. The power of prayer. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tumefinyiliwa muda mwingi. Nilipokuwa ninaangalia maandiko, nimeandika maandiko kadhaa hapa, almost 10 ya wanaume, ya wamama, akina Hana. Hana alijaribu kuongeleshwa, Hana akaambiwa amelewa, lakini kwa sababu alijua mahali ninaenda nitatoka na mtoto, mahali ninaenda nitatoka na mtoto. Mpaka mume wake anamwambia oh my God, anajaribu mpaka kumshutumu, anajaribu kumuonyesha ya kwamba yeye anatosha watoto, lakini Hana alijua the power of prayer, hapa nitatoka na mtoto. Hana alijua the power of prayer, hapa nitatoka na Samueli. The power of prayer, alijua kuna msaada wake. Oh my God, na ndiposa Hana, oh, ndiposa Hana hakukubali sauti za kukashifiwa, hakukubali ziingie masikio. Unajua kwa nini haupokei kitu yako? Ni kwa sababu ukisikiliza huyu mama unarudi hatua tatu nyuma. Ukisikiliza mushene unarudi hatua 4 nyuma. Ukisikiliza mahali pasta anaongewa unarudi hatua tatu nyuma. Wewe unaishi kuomba na upati. Ni wakati wa kufunga masikio na kumwambia Bwana, maisha ni yangu, maisha ni yangu. Oh. Kama kuna mtu anasikiaga vibaya, muite mimi. Nikiona Mkristo anasumbuka, wapendwa, naweza kuwa sina vitu nyingi, but mimi sina stress, mimi sisumbukagi akili, mimi sisumbuliwi, maana ninajua the source of my power, mahali inatoka, najua mahali ninaenda. Namwambia Bwana, niende kiumbe yako, mimi ni mtoto wako, niangalie na macho ya huruma. Na Mungu akiniangalia na macho ya huruma, naamuka nikiwa mshindi. Haleluya. The power of prayer. The power of prayer. Ndugu moja aliniambia anapendezwa na maombi ya wazee, maana maombi ya wazee ni mafupi, lakini ni maombi genuine. Nikamuuliza, kwa nini maombi ya wamama unasema ufurahishwi na aliko si haina impact? Akaanza kunipa mavisababu ya kwamba wamama wanaweza pelekwa na emotion. Mimi nataka nikwambie mama wa kanisa hili, usipelekwe na emotion kwa maombi, usisukumwe na shida kwa maombi, usisukumwe na mambo kwa maombi. Sukumwa na kupenda Mungu, sukumwa kwa maombi na moyo wako kupenda Mungu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Power of prayer. Haleluya. Wapendwa, mimi singekuwa hapa nilipo, singekuwa hapa, lakini nimefika hapa maana kuna mahali naingia, na nyamaza, namwambia Baba, niko hapa. Naweza kosa mtu ananijua, naweza kosa tajiri wa kunishika mkono, but I have you, my Father. Namwambia baba yangu, namwambia na ninatoka na ushindi. Haleluya. Maisha yangu haiko mikononi mwa wanadamu, maisha yangu iko mikononi mwa Mungu. So usihurumie pastor, usihurumie wewe, maana mimi nimeelewa the source of my power, na nikiingia hapo natoka na ushindi. Nikiingia hapo sitoki vile niliingia, natoka na nguvu, natoka na ushindi wa kusonga hatua 5 mbele. Oh my God, unajua wale wanakunyamazisha, wanakunyamazisha maana uko mbele yao. Kama ungekuwa nyuma hawangekuongea. Kama ungekuwa nyuma hawangekuongea, maana hakuna mtu anasaidimira ya kuona nyuma. Wale wanaongewa wako mbele. Endelea kwenda mbele, endelea kusonga mbele, haijalishi ile shida unapitia, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua. Haijalishi unalala kanyumba ya self confused, endelea kupasua. Haleluya, haleluya. Unanyamazishwa na mtu kwa sababu ya kwamba unakaa ka self confused, eti kanyumba kadogo, mtu anaingia akienda kukunena unanyamaza mpaka unaacha kanisa. Endelea kabisa. Haleluya, endelea kabisa. Waliingia kwetu nikiwa na huyu mama na watoto wangu wanne, wakaongea. Kanyumba ni kadogo, na ukimuona akiimba na ni Wakristo wanaongea, lakini si kunyamaza. Nikasikia kama ninakanyangwa mafuta ya kutafuta Bwana, nikasikia kama nina oh my God, na waleo hii, haleluya, haleluya, walioniongea wakiwa deacons bado ni madeacons, walioniongea wakiwa viongozi wa wamama bado ni viongozi wa wamama, hawajaenda kiwango kingine. Hayayayayayayayaya. Wapendwa, usikubali kunyamazishwa. Haleluya. Unajua mtu anaweza nunua kashamba, ajenge kaploti, atafute watu ambao wamenunua tu ploti waanze kukalia. Tumeona wakikalia viongozi wa kanisa, wanasema huyu hajajisaidia. Nimekuja nikuambie, enda kwa maombi, ingia kilindini, tafuta Jehova. The source of power inatoka kwa magoti. Haleluya. Geukia mtu mwambie, maombi, maombi inavunja milima. Haleluya. Maombi inaondoa magonjwa. Maombi inavunja milima. Makorongo ya shida utapasua ukiwa na Bwana. Makorongo ya shida utapasua ukijaa maombi. Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, wacha niwaambie watoto wa shule. Haleluya. Unaweza kuwa uko kanisa hili na uko hapa kwa sababu mama na baba wako kanisa hili, lakini nataka nikuambie Yesu Kristo akiwa mtoto, haleluya, akiwa mtoto mdogo, haleluya, Biblia inasema alifurahisha community na akafurahisha wazazi na akafanya mambo makubwa. Huyu Yesu tunamhubiri, alihubiri injili hii miaka 3. Haleluya, miaka 3. Na hiyo miaka 3 hakuhubiri peke yake, ni kwa sababu alijua Baba. Ukuta wa Jericho ulipigiwa kelele, lakini si kelele tupu, ni wanaume na wamama Walijaa nguvu za Mungu, wakapigia ukuta kelele, na wa mara ya saba ukuta ukaanguka. Hao ndio watu tunahitaji katika jina la Yesu. Si Mungu ainue kizazi kitakachopiga kelele kikiwa kimejaa Bwana. Oh! Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. The power of prayer. Haleluya. Mahali naenda kulilia, hata mke wangu hajui. Nikienda nilie, hata jua nikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa mwanaume sugu, lakini ukiingia kwa kilindi unasikia wewe si mwanaume. Kuna mwanaume, kuna mwanaume, kuna mwanaume ambaye anaweza badilisha maisha. Haleluya. Wapendwa, tuna kazi, tuna kazi ya kufanya. Unajua ngamia ina uwezo wa kusurvive muda mrefu bila kunywa maji, lakini ikiingia kunywa maji inakunywa maji ya kulikava na kusimamia hiyo muda wote. Wapendwa, tuna kazi. Watoto wetu wana kazi ya kufanyiwa. Tuna kazi ya maombi, ya kusimama na kizazi, ya kusimama na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili watoto wetu wawe na mbegu ya Mungu ndani yao na ifanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie watu watano, waambie unahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama anaweza, nilikuwa naambia mke wangu, ukiona mtu amekutembelea kwako ama kwa kazi, na ndio mimi sina tabia ya kutembelea Wakristo kwa kazi, sina hiyo tabia, maana ninajua umeenda kazi. Sasa siwezi kukutembelea kwa biashara yako nikuharibie masaa. Fanya biashara yako. Bwana asifiwe. Ukiona mama anatembea kwako na usikie hana kitu muhimu, mwambie nataka kuwa na wakati na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tueneze hii moto ya maombi, moto ya maombi. Mkikutana mnaongea, tutafunga lini? Tutaomba lini? Si mama fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, mtu muombezi, mtu muombezi, hata ukija kumpa maneno, uanze kumpa maneno, atageuza yale maneno na aanze kukuongelesha mambo tofauti na vile ulikuwa unamwambia. Kama ni moshene, ataibadilisha na utajikuta hiyo anga hauenei. Kama ulikuwa umeleta moshene, hiyo anga hautaenea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tubadilishe atmosphere, tuweke atmosphere maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio itatuma mtu akiingia kanisa hili anasikia hivyo umesikia wakisema. Bwana asifiwe. Wanasikia hapa ndipo mahali pa kukaa. Haleluya. Kama maombi, kanisa la watu 10 linaweza fanya mahali anga ibadilike. Haleluya. Anga ibadilike. Tulienda juzi Kijabe na Maina. Tulienda juzi Kijabe na Maina. Mimi nasikiaga tu Kijabe hakuuzwi pombe na hakuuzwi sigara, na ninasikiaga ni kwa watu ambao ni wa Mungu, lakini nilitaka kupeleleza, maana nimefika nikapenda nipeleleze, lakini nikasikia ni kama ni kifungo, maana wamefungiwa, lakini walevi wamejaa huko, wanaenda wanalewa huko, mradi uje ukiwa discipline. Bwana asifiwe. Mradi uje ukiwa discipline mpaka kwa nyumba yako, maana ni sauti tu usisikiwe, lakini uwe discipline. Sasa na wanasemaga huko ni kwa Mungu. Haleluya. Huko hata kazi hako kasenta Tukaambiwa hata duka huwezi ipata ukiwa umetoka nje, unless uwe umeolewa huko ama umezaliwa huko. Lakini nikaambia Maina, hii ni utumwa, hii si Mungu. Bwana asifiwe. Hii ni utumwa, maana hata pamoja kuna hata huko ndio wakora wanaweza jificha vizuri, maana askari wanajua Kijabe hakuna pombe, Kijabe hakuna bangi, lakini wako huko wanaingia masmooth criminal. Bwana asifiwe. Masmooth macriminal wanatokea wakiwa walevi, wanaingia wakiwa wamenyamaza. Lakini wapendwa, maombi inaweza badilisha Nonkopir. Haleluya. Hewa ya Nonkopir kwa sababu ya Full Gospel Churches of Kenya, Nonkopir. Haleluya. Tubadilishe anga ya maeneo haya, watu wahisi Mungu. Haleluya, haleluya. Dada ambaye amejaa Mungu, haleluya, hata dressing code itaokoka. Haleluya. Dada amejaa Mungu, dressing code inaokoka. Geukie mtu mwambie okoka mpaka nguo. Haleluya. Okoka kila kitu ili maombi yetu isikiwe na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Nataka nikupe maandiko. Taenda kusoma nyumbani. Nitasoma tu, nisomee Nehemia 1, unisomee mstari wa 4 ukiwa umesimama. Lakini nitakwambia maandiko utakayoenda kusoma. First Samuel, andika wale wanaandika. First Samuel 1 verse 10 mpaka 17. Yakobo 5:18. First Kings 17 verse 21. Yona 2 mstari wa kwanza. Nehemia 1 mstari wa 4 hadi 11. Acts 16 verse 25. Alafu Acts 9 verse 40. Judges 16:28. Naomba unisomee Nehemia 1 mstari wa 4 hadi wa 11.
Nehemia ni 1 mstari wake wa 4
Tukiwa tu tumesimama, wale wana nguvu ya kusimama dakika hizo.
Inasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaombeleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga na nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Mstari wa 5, nikasema, ninakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 6, tega sikio lako machoni yako yakamfumbukie, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako.
My God.
Mstari wa 8, na kuomba likumbuke neno lile lililomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Mstari wake wa 9, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa. Mstari wa 10 nitarudia.
Basi watu wako ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. 11. Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Nehemia. Kuna aibu ilikuwa imetokea ya ukuta uliobomoka miaka 152. Na Nehemia aliposikia ripoti kuhusu ukuta huu ikawa ni kama aibu, lakini Nehemia aliamua akaenda miguuni kwa Mungu, akamlilia Bwana. Hiyo yote umesomewa ni maombi, hakuna kitu kingine, ni maombi. Nehemia aliomba, akalia, haleluya, akalia, akalia na akaugua, akalia, akabaki kulia. Alipomaliza kulia, akatubu dhambi, akatubu dhambi za wengine, akatubu dhambi za watu wote, na Mungu akamusikia. Biblia inaniambia wakati alimaliza mambo hayo, ile ukuta iliyoanguka miaka 152, Biblia inasema Nehemia alijenga ukuta ule na siku 52. Haleluya. Wapendwa, kuna mambo yaweza kuwa yamekaa kama kizungumkuti, aidha ni kwa familia, haleluya, aidha ni kwa maisha yako, na inahitaji mtu, haleluya, mtu atakayejitoa kama Nehemia amulilie Bwana. My God, nilipokuwa ninasoma andiko hili nilisema watu watatoka wapi kwa kanisa la Nonkopir ili Mungu aliheshimishe? Watu watakaomulilia Mungu. Oh my God, haleluya. Watatoka wapi wazee? Nehemia alikuwa mwanaume, lakini Biblia inasema akamulilia Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akupe neema, neema ya kulilia watu wenu, neema ya kulilia watu wenu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Nimezungumza.